Malindi, kaunti ya Kilifi.
Naam, kutoka Kilifi tuendelee na taarifa zaidi, ambapo katika kile kinachoonekana kama kuwajibu kinara wa ODM Raila Odinga na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka wakimwonya jaji mkuu dhidi ya kuwa na kikao naye, Rais William Ruto amesema kwamba mtu yoyote ambaye anapinga watu kukaa chini na kuzungumza ili kupata suluhisho ni adui wa maendeleo. Haya yalijiri huku rais akisema kwamba hakuna chochote ambacho kitakachomzuia kutotimiza miradi yake mbalimbali ambayo inalenga kuleta mabadiliko makubwa hapa nchini. Mwanahabari Grace Ng'ang'a na mengi zaidi.
Rais William Ruto amekashifu vikali vinara wa upinzani Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kwa kupinga vikali ombi la ofisi yake na ile ya Jaji Mkuu Martha Koome kuwa na kikao ili kutuliza mikwaruzano kati ya afisi hizo.
Wakati alikuwa analalamika ati mambo ya sijui nini. Si niongee na yeye? Mbona hataki mimi niongee na wengine? Kwani Kenya ni yake peke yake? Ah, wache hiyo mchezo. Sio kama tunaelewana. Na unajua hawa watu matapeli wameenda kutafuta viongozi wengine ndio wawe watetezi wao. So these people, those who are opposed to any conversation amongst Kenyan institutions so that we can sort out the challenges that face development in our country.
But you, who is the spokesperson of cartels, pretending to be speaking on behalf of the judiciary, you are now telling us that you do not support dialogue.
Kufuatia ombi la Koome kuwa afisi hizo mbili zinafaa kuwa na kikao, Odinga na Kalonzo walipinga vikali suala hilo kwa kile walichosema wawili hao kuketi itaingilia uhuru wa mahakama.
They're meeting to discuss issues to do with governance within the judiciary. Well, the president should restrict himself to governance within the executive.
Do you think it is undermining the independence of the judiciary?
It undermines. It not only undermines the independence of the judiciary, it raises serious suspicions.
Kwa maoni yake, rais akiwa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, alidai kuwa viongozi hao wanashirikiana na wakiritimba wanaolenga kuhujumu kazi ya serikali.
Wakora wachache wamezoea kwa sababu walikuwa naiba pesa ya CDF, ya NHIF. Na kwa sababu tumeweka sheria mpya, hiyo sheria mpya huyu Magufuli atawaambia, hiyo sheria mpya ni ya digital, kumaanisha hakuna tena mahali mtu anaweza kuiba pesa ya NHIF. Sasa wakora wameungana.
Na licha ya mahakama kusitisha utekelezwaji wa baadhi ya miradi yake, Ruto ameapa kutoheshimu uamuzi wa mahakama utakaokiuka matakwa yake.
Hajaambia mahakama yoyote imuondolee kesi za housing ama za UHC. Ameuliza haki ifanyike kwa Wakenya wa kawaida, isiwe ni ama ukitaka kuonga jaji unapeleka pesa wapi? Nyinyi mnapelekeanga nani? Ati mnapelekea nani? Wale wa LSK, wale niliona wakifanya ati maandamano.
Katika ziara yake Kitale, Ruto alizindua mradi wa maji wa Kiptogot na kituo cha teknolojia ya habari na mawasiliano. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Kijiri kinara wa Azimio Raila Odinga amesisitiza pendekezo la jaji mkuu pawepo mkutano.